Tufululize sasa kuelekea Mandera ambapo waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen ameihakikishia nchi hii kwamba mpaka baina ya Kenya na Somalia ni salama na kwamba ripoti kuhusu mashambulizi kutoka Somalia katika kaunti ya Mandera sio ya kweli.
Waziri aliyeyasema hayo wakati wa kikao cha Jukwaa la Usalama pia alisema kuwa machifu katika kaunti ya Mandera watapewa bunduki za kujikinga.
Hii ni baada ya machifu wanne wa eneo hilo kutekwa nyara mwezi Februari mwaka huu na kuachiliwa miezi miwili baadaye.
Mwanahabari wetu Giverson Maina yuko katika kaunti ya Mandera na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ziara ya Jukwaa la Usalama katika eneo la kaskazini mwa nchi leo ilikita kambi katika kaunti ya Mandera. Waziri wa usalama alipiga ripoti kwamba vikosi vya eneo la Jubaland vimevamia baadhi ya sehemu za Mandera na kuibua wasiwasi kuhusu utovu wa usalama miongoni mwa wakazi.
Ninawashukuru sana machiefs wetu, wengine pia they have paid the ultimate price, wakijitolea kuhakikisha wanalinda nchi yetu. Ninawashukuru polisi wetu na security team, nashukuru wazee wetu na community kwa kuhakikisha ya kwamba tunafanya kazi mamoja ndio tumalize this perennial threat of terrorism.
Hata hivyo, waziri alisema kuwa mashirika ya usalama yaliyopelekwa kwenye eneo hilo yako macho kuepusha uwezekano wowote wa mzozo kuenea humu nchini kutoka Somalia.
Nchi yetu saa hizi ni salama kwa sababu ya ile kazi nyinyi mnafanya. Ninawapatia kongole na ninawaomba sana kwa heshima tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tumemaliza shida hii ya Al-Shabaab na tumelinda nchi yetu ikuwe safe, kwa sababu sisi ndio tunategemewa na kaunti yetu, tunategemewa na Kenya. Tuhakikishe tumehusiana pamoja kumaliza shida hiyo ambayo imetusumbua kwa miaka mingi.
Wakati huo huo, waziri alisema kwamba mipango inaendelea ya kuwapa machifu na manaibu wao bunduki katika kaunti ya Mandera ambao maisha yao yamo hatarini.
Machiefs wote wa kutoka frontier counties ambao wako tayari kusajiliwa ili wakuwe na bunduki rasmi ya serikali, tuko tayari kufanya hivyo, kuwapatia ndio wajilinde na walinde mji yao.
Mkutano huo wa usalama pia uliamua kuwapeleka maafisa zaidi wa polisi wa akiba kuimarisha usalama katika kaunti ya Mandera na kaunti jirani.